Hapo hapo tukisalia hapo ndani kwenye mchakato wa chama, mara kadhaa nimekunukuu ukisema kwamba Gambo ndani ya chama ana nguvu kubwa, ana ushawishi mkubwa ukilinganisha na jinsi nje tunavyofahamu ama nje tunavyoona sisi kwamba wengi wanampigia upatu Mheshimiwa Makonda, na hata hapo ukisema uzungushe kipaza hapo kwa wananchi wengi watamtaja Mrisho, watamtaja Paul Makonda. Hebu tueleze hichi ambacho ulikizungumza na watu wengi kurushia maneno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba umetumwa na Gambo. Ushawishi wa Gambo ndani ya chama ukilinganisha na ushawishi wa Paul Makonda ndani ya chama hapa mkoani Arusha ukoje?
Kwanza watu wengi huwa hawapendi kusikia huu ukweli, hasa wana CCM ambao wako Arusha, ambao kwa watu wanaofuatilia siasa za Arusha watakwambia adui wa kwanza wa CCM ni mwana CCM mwenyewe. Yaani kuna makundi ambayo huwa hayapendi kusikia ukweli ambao ndio uhalisia. Tukisema Gambo ana ushawishi ndani ya chama sio kwamba tunampendelea, si umeelewa? Alafu ni mtu wao, yani Gambo hajatoka Chadema, tujamchukua Chadema tumlete hapa tukasema kwamba huyu katoka Chadema lakini ana nguvu. Na kama wao wanakataa kwamba Gambo hana nguvu hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye uchaguzi wa kura za maoni mwaka 2020 Gambo aliongoza kwa kupata kura 333. Alikuwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili anaitwa Philemon Mollel, mfanyabiashara maarufu Arusha, ambaye mwaka 2015 ndo aliongoza kwenye kura za maoni. Huyu Philemon Mollel alipata kura 69. Si umeelewa? 60, Gambo ana 300 na ngapi? 333. Ndani ya chama chao hicho ambacho wanasema Gambo hana nguvu. Alafu mtu wa tatu alikuwa ni Albert Msando, alikuwa na kura 19. Si umeelewa? Na leo hii ukimuona Albert ambaye ni DC kule unapopelekwa Masai kule wapi? Tanga kule wapi? Tanga kule. Ni kuna Msomera Ni Lushoto ile ipo. Kama sio Lushoto ni Handeni, Handeni ya. Ukimfuata leo hii hao watu 19 waliompigia kura huenda anawajua kwa majina, yani fulani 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 fulani. Si umeelewa? Kwa sababu kura na siasa ya uchaguzi ni namba, ni mathematics science. Yani kabla hujaingia kwenye kura lazima ujue kwamba una kura ngapi. Kwa hiyo huenda hao 19 anawajua kwa majina. 69 wameona bado huenda anawajua kwa majina. Wakati 333 wa Gambo hawajui hata kwa majina kwa sababu ni wengi. Si umeelewa? Sasa huyo mtu unasema ndani ya Chama cha Mapinduzi hana nguvu.
Sasa kuna watu bwana Kurumba hapo hapo wanapima kwa mizani, yani ushawishi aliokuwa nao mkuu wa mkoa Paul Makonda huwezi ukalinganisha na kina Albert Msando na kina Mona bwana.
Sasa kipindi wakati Gambo anapata hizo kura 333 hakupata kwa sababu alitoka kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kama ambavyo alivyo Makonda sasa hivi. Alitengeneza zile kura kwa jasho na damu. Kuna watu ambao hawafahamu wakati akiwa mkuu wa mkoa na alipotoka kuwa mkuu wa mkoa alikuwa anaishi vipi na baadhi ya viongozi ndani ya CCM. Si umeelewa? Tunamzungumzia Gambo ambaye wakati uchaguzi ule unafanyika ndio kwa mara ya kwanza mabalozi wa Chama cha Mapinduzi na wenyeviti wa mitaa waliingizwa kuwa wajumbe wa kupiga kura ndani ya CCM. Na sasa hivi wameongezwa zaidi kwa idadi. Leo hii unamzungumzia Gambo ambaye amepata kura 333 huku namba za watu kupiga kura zimeongezwa kutokana na kanuni mpya. Kuna watu wameongezwa kupiga kura. Kwa Arusha walikopo ni watu 400 waliopiga kura mwaka 2020, tunaenda mwaka 2025 zaidi ya watu 1000 watapiga kura. Kuna wenye viti wa mitaa ambao kwa kipindi ambacho Gambo akiwa mbunge akirudi kuambia kwamba katika kipindi hichi ndicho ambacho halmashauri ya jiji la Arusha imeanza kuwalipa nyinyi posho kwa mwezi, hata kama ni 10,000 10,000 5,000 hamkuwahi kupata. Hao ni wapiga kura, wataacha kumchagua. Na akasimamia hiyo hoja akasema kwamba hii imeanza kipindi changu, wakati hapa akiwa Lema hamkuwahi kupata hiyo fedha. Lakini huyu mtu ambaye nasema mimi ana nguvu ndani ya chama, angalia events zake anavyozifanya. Hakuna Arusha mtu yoyote anaweza akawakusanya mamia ya wana CCM pamoja na ushawishi wa chama, lakini kwenye event binafsi ya chama kama ambavyo Gambo amekuwa akifanya. Ukiangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tena jambo mlikopo live siku ile, angalia si maelfu yale, sio mamia ambao walifunga hadi barabara wakitembea kwa idadi yao. Ile show haijawahi kufanyika kwa miaka 10 hapa Arusha. Imefanyika wakati Gambo anasoma ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu, na imefanyika wakati Gambo anarudisha fomu. Sio umeelewa, pale halmashauri. Show hizi Mbili kwa kipindi cha miaka 5 zimefanywa na Gambo peke yake. Sio kwa sababu kinazungumziwa Chama cha Mapinduzi, ni kwa sababu anajua namna ya kuwakusanya wajumbe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kumsupport. Kwa hiyo nguvu huwezi ukaibeza eti ukasema leo hii Gambo hana nguvu kwa sababu ameomba msamaha bungeni. Watanzania wangapi wenye access ya kulitazama hilo bunge? Lakini pia kuomba kwake msamaha, alikuwa anazungumzia masuala ya familia yake, yeye na mke wake kwamba bana, familia yetu ina shida 1 2 3.
Labda watu walivyo discuss Bwana Kurumba, ile kuomba msamaha kama imeshusha imani kwa wananchi kwamba mbunge wetu alichokuwa anakisema kumbe ni uongo na kilikuwa kinaenda kupotosha umma ama kilikuwa kinaenda kama kuyasema hivi maendeleo ya Arusha kwa njia tofauti hivi, sijui niseme hivyo, lakini nadhani unaelewa hapo.
Unamfahamu nyoka mwenye makengeza alikuwa anaitwa mbunge mmoja kule ni Chenge sijui nafikiri. Pia na Mheshimiwa Karamagi, wakati wanatolewa bungeni kwa kashfa ambazo tayari zilishathibitishwa huko na wao walishajieleza, wakati wanarudi kwenye majimbo yao walipokelewa kama mashujaa. Gambo akitaka kuitengeneza hiyo picha Arusha, bado watu watampokea kama shujaa. Si umeelewa? Yaani akitaka kuitengeneza hiyo kwamba jamani, mimi kule bungeni si nimeomba msamaha, narudi huku nipokeeni kama shujaa, bado pia watu wanaweza wakatoka na kumpokea kama nini? Shujaa. Kuna tofauti kubwa sana ambayo hiyo tofauti ndio inayoleta nguvu ya mbunge wa CCM. Yaani mbunge wa CCM wananchi mnaweza kuwa hamtaki kabisa, lakini wajumbe na wanachama wao wakawa wanamuelewa, si umeelewa? Na kumuelewa kuna vitu vingi, wanaweza kuwa wanamuelewa sio kwa sababu anatokana na chama chao, wanamuelewa kutokana na maisha yake binafsi, anaishi vipi na wao. Leo hii unazungumzia Gambo ambaye jumuiya zote ameshazipeleka bungeni kwenda tukaa kwenye vile viti vyekundu na kuwalipa posho, si umeelewa? Ambapo hakuna mbunge yoyote katika mkoa wa Arusha ambao amewahi kufanya kwa wana CCM. Yaani hiyo tu kwa mwingine anaona bila Gambo mimi nisingewahi kuingia pale bungeni. Yaani hicho tu anajivunia, si umeelewa? Huyo mtu mwambii kitu bro kwa Gambo, si umeelewa? Lakini huyo huyo Gambo kampa mtu jiko ambalo linauzwa 53,000, kampa bure la gesi. Huyo mtu akipika gesi hivi anamkumbuka Gambo, utamwambia kitu kwa beta ameomba msamaha. Kwa hiyo kuna vijana si yuko Chuga Cup, lakini pia walemavu katoa viti. Kwa hiyo kuna maisha ambayo Gambo ameishi na watu ambayo hayawezi hayo maisha yakaharibiwa na yeye kuomba msamaha tu bungeni, labda afanye jambo jingine.
Lakini hapo wakati unasema ama unataja kwamba Gambo ana ushawishi mkubwa sana ndani ya chama ukilinganisha pia wajumbe ambao wanapiga kura. Tulikuwa nasikia ni kauli ya katibu mkuu, nadhani kama nitakuwa sijakosea, wa CCM Emmanuel Nchimbi kwamba wajumbe, wananchi waambieni wajumbe wenu mtu gani mnataka tuletee. Kwa ushawishi ambao wameutengeneza Makonda, udhani kwamba wananchi wa Arusha wanaweza kweli wakawatuma wajumbe wao kwamba tunataka mtuletee mkuu wa mkoa Paul Makonda, tunataka mtuletee Paul Makonda?
Kuna wakati niliwahi kuambia kwamba adui wa kwanza wa CCM ni mwana CCM mwenyewe, yani hasa kwa siasa za Arusha. Yani leo hii ukimtoa tu Makonda, akaja mtu mwingine ambaye haeleweki, ambaye hana hata sera, hajafanya hata ambacho kimewahi kuonekana sehemu yoyote, lakini akawa na ushawishi labda wa fedha, na hizo fedha zikaweza kuwafikia baadhi ya watu ambao wanaweza kufanya maamuzi. Makonda huyu huyu ambaye unamuona leo hii anaonekana kama wanamtaka, wanaweza wakamnyima hiyo nafasi na akapewa mtu mwingine. Wakati Makonda anaenda mfano kule Kigamboni, Mungu amrehemu marehemu Dr. Ndungulile. Sio kwamba Ndungulile alikuwa mbovu, kwamba Makonda angeweza kumshinda, lakini wale wana CCM wangekuwa fair wakizungumza kile ambacho kimefanyika na Ndungulile miaka 5 na Makonda alichokifanya kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kile na kile alichokopo anawaahidi kwenda kukifanya Kigamboni. Yaani kama maneno na ushawishi ndio ungekuwa unachagua nani awe mbunge Kigamboni, leo hii Makonda angekuwa mbunge wa Kigamboni. Lakini tunaposema adui wa kwanza wa CCM ni mwana CCM, kwamba wana CCM wao hawaangaliagi mtu bora. Kuna baadhi ya nyakati huwa wanaangalia yeye ananufaikaje na mtu anayemchagua, na ndio maana kwenye utaratibu wa chama taifa wameweka mazingira kuwapata viongozi wakubwa wazuri katika mkusanyiko wa kundi dogo lenye kufikiria, wakati mwingine kwa kutumia akili zaidi. Sasa kutaja kiungo kingine nisije nikanukuliwa vibaya. Na ndio maana hata mchakato kwa mfano kumpata Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati, kikundi kidogo cha watu baada ya kuona influence ya watu wengi ukumbini wanaweza kutuletea mtu kwa sababu wamenufaika naye, kilienda kufanya maamuzi ambayo leo hii taifa linapongeza uwepo wake kama rais kwa kipindi ambacho amekuwa rais, na Chama cha Mapinduzi kinajivunia hilo. Lakini angalia hata mchakato wa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan ambao unalalamikiwa na wapinzani. Oh, sio demokrasia, sio nini. Wenye akili wachache wamepeleka hoja.
Ungewapa watu wengine, simaanishi kwamba hawana akili, lakini huenda miongoni mwao wakapatikana watu ambao wana changamoto ya kuwa na kiwango kile ambacho cha wale waliopitisha ile hoja kupendekeza pale, si umeelewa? Kwa hiyo kwenye maamuzi chanya wanajua athari ya kualika hawa watu wengi, kwa sababu wanaweza kukuletea mtu ambaye sio mzuri. Kwa hiyo Nchimbi ameeleza kwamba kelele za wajumbe ziheshimiwe na zisikilizwe, sio kitu kipya. Miaka yote CCM imekuwa ikisema hivyo, ikieleza hivyo kwamba sauti zisikilizwe na nini. Kwa hiyo sauti zikisikilizwa, labda sauti nyingi zitamtaja Makonda, na zikimtaja Makonda sio kwamba ni mbaya, lakini inategemea na unaenda kumsimamisha na nani kwenye huo mtanange, kwa sababu hata Kigamboni huenda alitajwa, lakini bado alifanyaje? Alishindwa.
Nataka urudie ile kauli yako ambayo ulichambua binafsi, ilinifikirisha na watu wengi wafikirisha kwamba ndani ya chama ukimleta Gambo atapita wa kwanza, ukamleta sijui atapita yeye hapo. Kwa nini
Nilisema kwamba ndani ya chama ukiwapa wajumbe nafasi ya kupiga kura mara tatu, ukiwapa mara ya kwanza utamchagua Gambo, mara ya pili utamchagua Gambo, na mara ya tatu watamchagua Gambo, kama ambavyo nimekueleza kwamba maisha ambayo Gambo ameishi na wana CCM. Yaani Gambo katika miaka 5 akiwa mbunge ameweza kuishi na wananchi wa kawaida na kuishi na wana CCM. Kuishi na wananchi wa kawaida ni kwenye hiyo miradi ya maendeleo ambayo amekuwa akizungumza kwamba amepelekea imefanyika, japo amekuwa akikosolewa. Lakini kuishi na wajumbe ni katika maisha yake ya kawaida, amekuwa akitoa vipaumbele kwenye baadhi ya vitu, mfano masuala ya majiko, kugawa kwa wajumbe na wana CCM, viongozi karibia wote wa CCM, kuanzia makatibu karibia kata zote, hamna mtu ana jiko la Gambo, na makatibu ndo wana watu, mpaka waandishi wa habari, si umeelewa?
waandishi?
Sijui wa machinga, sijui dereva bajaji, bodaboda, na hao pia wengi wao wameingia pia kama sehemu ya wapiga kura nje ya chama. Lakini pia huyu mtu amegusa baadhi ya makundi ikiwemo walemavu. Kuna mtu leo hii ni mjumbe wa CCM, lakini kuna mlemavu yuko nyumbani kwake, Gambo amemkatia bima ya afya, si umeelewa? Anajua Gambo akitoka madarakani bima ina expire, mwakani anakata nani? Si umeelewa? Kwa hiyo huyo ukimpa nafasi ya kuchagua atamchagua Gambo, atamchagua Gambo, atamchagua Gambo. Leo hii kuna kitu kinaitwa Chuga Kapu. Vijana ni sehemu ya wajumbe wanaopiga kura. Gambo asipokuwepo Chuga Kapu haipo tena. Watamchagua nani? Na watu wakasema ndani ya chama na hii idadi kubwa ya wajumbe ambayo imeongezwa, Gambo anamtaji kwanza, ukiacha wale watu 333 kati ya wajumbe 400 mwaka 2020 waliopiga kura, wakampa kura 333, wa pili akapewa kura 69, watatu akapewa kura 19. Huyu mtu huwezi kusema hana nguvu ndani ya chama. Yaani mjinga pekee ndo anaweza akatukana na kuona kwamba tunatoa takwimu za uongo. Kwa hiyo tukasema kwamba Makonda na nafasi ndogo ndani ya chama sio kwa sababu hakubaliki ndani ya chama, kwa sababu hajafanya operation zozote hadi hivi sasa ambazo zinaonekana kwa sisi ambao tunafuatilia siasa kwamba zinaashiria anataka kitu fulani. Sio, umeelewa? Na hiyo pia ni nzuri au ni mbaya, huenda akaja dakika za mwishoni akabadilisha nini, akabadilisha upepo, lakini kwa hali ilivyo kwa hivi sasa tunazungumzia wakati huu, bado Gambo ana nguvu kuliko Makonda.